Je, nafsi zetu na mioyo yetu haikuwemo ndani mwetu? Ndivyo ambavyo nyakati mwingine natupata, lakini tunaomba tusaidie Mungu wetu, mioyo yetu imo ndani mwetu, mioyo yetu siwe mizito, iwe na ufahamu wa mbinguni, iwe na ufahamu wa rohoni. Tukisikia tuelewe Bwana, tusiwe kama waliotabiri Isaya ya kwamba wana macho lakini hawaoni na masikio wanasikia lakini hawasikii. Tusaidie kuelewa, tusaidie kusikia Bwana, kwa sababu neno lako ndio uzima wetu Bwana, neno lako ndio uhuru wetu. Tunaomba tusaidie Bwana kukuelewa, kukujua na tuishi kama unavyosema nasi Mungu wetu. Kwa njia utatubariki, kwa njia utatembea pamoja nasi, kwa njia hiyo tutakuona kwa namna ya ajabu. Baba, tunasema asante, tunakushukuru katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Naomba nakushukuru. Amen. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niwasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Naomba unisaidie pia kusalimu ndugu yako ambaye Mungu amekubariki uko jirani naye leo katika ibada hii njema. Msalimie tu vizuri kwa upendo, kwa furaha. Asante sana. Asante sana. Sisi najua ni familia. Tukionana nataka tuonane kama wanaojuana. Unajua haipendezi hata kwenye basi. Sijajua mimi nikikaa kwenye gari daradara au kwenye basi, nikikaa na mtu nikishaingia wale niwakuta na wasalimia kwanza. Bwana Yesu. Sasa si utaratibu mzuri nakuta mtu halafu unakaa tu kama hujakuta mtu. Haleluya. Haleluya. Kwenye kiti kanisani kuja ukakaa umekuta mwenzake ameshatangulia na umekuja umechukua kiti jirani yake, msalimie. Sasa unakuta mtu kanisani kabisa halafu hata msalimii, unakaa tu unamsalimia. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Unamsalimia, anajisikia vizuri. Haleluya. Utaratibu wa kusalimiana ni utaratibu ambao Mungu ameweka katika wanadamu na ndio ubinadamu. Unatutofautisha na viumbe vingine vyote ambavyo sio binadamu. Haleluya. Vile viumbe vingine vyote ambavyo sio binadamu havijuagi kusalimiana. Lakini sisi tukikutana mahali ni vizuri kusalimiana. Ukipita watu mahali unawasalimia. Ni jambo zuri. Pita mahali umekutana na watu unawasalimia. Huo ni utaratibu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikusalimia hakuondoi pesa mfukoni. Ukisalimia mtu hela zinapungua mfukoni. Si zinabaki zimo. Kwani inagharimu nini sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Tasoma story ndefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika kukabiri, mnakumbuka Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 7 na kuendelea mpaka 40. Wangapi walisoma? Barikiwe sana wale mliosoma. Walipofika kukabiri Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapige kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akatupa katika chumba cha ndani, akafunga miguu kwa mikatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akakaribisha saa ile ile ya usiku, akaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wote na watu wake wote wakati huo huo. Akaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambauka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu limfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, nendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Sivyo, lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno hayo, nao wakaogopa waliposikia kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka nizungumze maneno Mungu aliyokuwa ametuambia jana, kwa wale ambao walikuwepo wanakumbuka, na kama hawakumbuki naweza kuwakumbusha, na wale ambao hawakuwepo pia naweza kuwaambia. Jana Mungu alitueleza kwamba Mungu anapokuwa amekuokoa au ameokoa mtu, ana maono naye, ana maono na wokovu wake, ana maono na mahali anataka kumfikisha katika maisha hayo ya wokovu. Ana maono.
Lakini anapokuwa amempa mtu kipawa au karama au huduma, pia Mungu ana maono na hiyo huduma. Hakupi tu wewe ni mwimbaji halafu basi ukaimbe imbe tu. Ana maono. Kuna mahali anataka utumishi huo aupeleke, aufikishe. Bwana Yesu asifiwe. Ana maono. Anapokuwa amempa mtu niseme jana kuna maneno alisema, hata akikupa hata ndoa tu, akikupa ndoa ana maono nayo, hata akikupa kazi ana maono nayo. Haleluya. Kwa kila namna ambavyo Mungu anampa mtu kuwa, ana maono. Si jambo linafanywa tu ili afurahie kuwa mwinjilisti kama Yohana hapa, au afurahie kuwa mwana maombi kama rafiki yangu Frank hapa na wengine. Ana maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana maono. Kama mimi alivyonipa kuwa mchungaji, ana maono. Nitembee naye kwa umbali gani katika uchungaji alionipa. Kila mtu ana maono nayo. Anapokufungulia milango ukapata kazi, ana maono na kazi yako. Anapokufungulia milango ukapata biashara, ana maono na biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno hayo Mungu alipoyasema kwangu mimi hapakuwa na jambo ambalo silifahamu alilolisema, kwa sababu siku moja niliwahi kuambia mwaka 1984 ndio mwaka mimi nilienda kidato cha tano kwenye shule ya sekondari ya Tosamaganga. Nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa kidato cha sita, akawa ananikaribisha kunizoeza maeneo, ameokoka, ananipa hali ya kiroho ya hapo, nipate picha ya hali ya kiroho ya hapo. Ilikuwa si nzuri hali ya kiroho ya hapo, hata kuabudu kulikuwa kuruhusiwi kwa watu tulio na imani ya wokovu. Walikuwa wanaruhusiwa watu wengine kuabudu, lakini sio warokole. Haleluya. Tulikuwa hatuna nafasi. Wakana nieleza hali halisi ya kiroho ilivyo hapo, na siku hiyo maneno aliyotumia yeye alikuwa nadhani anazungumza maneno mepesi, lakini kwangu mimi alikuwa anazungumza maneno makubwa yaliyonishika tokea ujana ule mpaka uzee huu nilionao. Aliniambia maneno yafuatayo. Akasema, Sentozi, baada ya kunieleza historia yote na hali ilivyo pale na nini, mambo yalivyo na watu wanavyokufa. Wakati huo kulikuwa kuna kufa watu, mwanafunzi kila mwaka kulikuwa na mwanafunzi mmoja lazima afe, na anakufa mwezi wa 11, na anakufa mwanafunzi wa kidato cha tano. Akaniambia miaka mitano mfululizo kutokea sasa, shule hii imefiwa kila mwaka na mwanafunzi wa kidato cha tano mmoja, na mwanafunzi huyo anakufa mwezi Novemba, na lazima awe ni mwanafunzi wa kidato cha tano, na anakufa wakati mkuu wa shule ameugua mguu. Mkuu wa shule anaugua mguu, anachechemea, akianza kutembea anachechemea. Baada ya hapo kunatokea changamoto fulani ya kuhara damu, inakamata karibu shule zima, watu wote wakihara damu, mmoja wapo anakufa, na lazima anakuwa ni wa kidato cha tano, na akishakufa kila kitu kinapona, ile outbreak ya kuhara damu inaisha, na headmaster pia anapona mguu, halafu maisha yanaendelea mpaka mwakani, nasubiri mwingine wa mwakani. Akaniambia sisi bahati mbaya, sisi mwaka wetu ambao sasa ndio tumekuta wanaingia kidato cha sita, sisi mwaka wetu umekuwa mbaya zaidi kwa sababu sisi walikufa wawili, lakini miaka minne ya nyuma yake walikuwa wanakufa mmoja mmoja. Baada ya kusema maneno hayo, akaniambia, Sentozi, hii jumuiya ni kubwa, Ina wanafunzi kama 700. Miaka hiyo shule yenye watu 700 ilikuwa ni shule kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanapata nafasi wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shule zenyewe zilikuwa chache na wanaopata nafasi pia ni wachache. Miaka hii shule na watu 2000, elfu ngapi? Miaka ile shule ya watu 700 ilikuwa inakuwa ni shule kubwa yenye wanafunzi wengi. Kaniambia hii jumuiya ni kubwa, ina watu 700. Hawa watu serikali haina bajeti wala utaratibu kama huo haupo wa kutoa hata shilingi moja ya ajiri mtu ambaye anaweza kuja kuwa mchungaji wa hawa watu 700, ingawa wanahitaji mchungaji. Watu wa 700 wanahitaji mchungaji, lakini serikali haiwezi kutoa hata shilingi moja ya kupata mchungaji hapa. Karudia maneno yale tena, akasema watu hawa wanahitaji pia mwinjilisti, na shule haiwezi kutoa hata shilingi moja, serikali haiwezi kutoa hata shilingi moja kuipatia jumuiya hii ya watu 700 mwinjilisti, lakini wanahitaji kuhubiriwa hawa. Akasema pia watu hao 700 wanahitaji mtu wa kuwaombea, wanahitaji mwombezi, na serikali haina uwezo kutoa hata shilingi moja kwa ajili ya kupata mwombezi aajiriwe afanye kazi ya kuombea watu hao 700 wanaohitaji mwombezi. Na ukizingatia hata mambo yanayoendelea, wanafunzi kufa. Hiyo nimeongezea, hakulisema hilo neno, nimeliongezea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia PCB imekuleta hapa uwe mchungaji, utakula, utalala, utakunywa, utatumia maji, utatumia umeme na kila kitu chote kilichoko hapa. PCB inakupa haki ya kukipata, lakini imekuleta uwe mwombezi. Akarudia akasema tena, PCB imekuleta uwe mchungaji wa hapa. Utakula, utakunywa, utalala, utatumia nyenzo zote zilizoko mahali hapa kwa jina la PCB, lakini maana yake uwe mchungaji wa hapa. Akarudia tena, PCB imekuleta uwe mhubiri wa hapa. Utakula, utakunywa, utalala, utatumia miundombinu yote iliyoko mahali hapa bila kudaiwa. PCB inakupa haki hiyo, lakini umekuja uwe mhubiri wa hapa. Yale maneno yalikuwa ni makubwa, hakuwa anajua anachoniambia, na yale maneno yaliniwajibisha sana sana. Niliishi nayo, yalikuwa deni kwangu. Kila nikiamka, nikifumbua macho, nikatazama anga lote, nikatazama jumuiya ile, nikatazama majengo, nikatazama watu, nakumbuka yale maneno. Watu walikuwa naenda kulala, mimi siwezi kwenda kulala. Tulikuwa tunamaliza prep saa 4, mimi saa 4 napanda gorofani. Magorofa yale yalikuwa juu ni flat, yalikuwa na floor nani inaitwa ground floor, na halafu gorofa ya kwanza, ya pili, halafu baada ya gorofa ya pili kuna ni flat kule juu. Tunapaita form 7, maana shule inaishia form 6, kwa hiyo kule juu ni form 7. Kwa wengine wakienda kulala baada ya prep saa 4, mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Nyisile Lyson wa kutoka Mbeya, tunaenda form 7. Tunaomba masaa yasiyopungua 3 kule, tunaiombea shule, tuko juu ya anga lote kule ni juu, na shule yenyewe iko mlimani. Tunaomba mpaka saa 7, watu wameshasinzia, tunanyatia, wenye viporo vya kazi bado wanakesha, wamewasha taa, tunanyatia, tunaingia mabwenini. Saa asubuhi alfajiri kulikuwa na likengere fulani pale, ni mission kubwa ya Kikatoliki, kuna kila kitu, maburuda manini manini yote yako pale. Kwa hiyo kengele fulani ya kuamsha watu wakasali ya kanisani kule Katoliki inapigwa alfajiri, kisha pigwa na mimi naamka. Kulikuwa na eneo moja kijumba fulani hakitumiki, naenda kuombea mle. Watu wanakuja kuamka waanze kupiga miswaki na kufanya usafi, mimi nimeshamaliza saa ya maombi. Miaka yote, miaka yote nimekaa pale. Jumamosi nyingi, sio zote, Jumamosi nyingi mimi na wenzangu wawili watatu tulikuwa tunaenda mlimani asubuhi. Tunashinda mlimani mpaka saa 11:30 tunakuja kuwahi roll call. Tulijaribu kuomba mahali pa kusalia kwenye nyumba moja, kwenye darasa moja, tukaruhusiwa na makamu mkuu wa shule, lakini tukiwa tunasali humo, siku moja mkuu wa shule alitukuta, tukapigwa vibaya sana, tukatolewa na tukaambiwa marufuku kusali kwenye madarasa. Tukawa tunafuata kanisa dogo sana ambalo halina mchungaji, limefunguliwa na mzee mmoja ametokea, aliokokea gerezani kama ndugu alivyokuwa anatusimulia hapa, ingawa alienda gerezani ameokoka. Alikutana Yesu gerezani, mshirika tu mchanga ametoka huko, anatokea Kalenga kule. Kalenga watu waliosoma historia wanapajua, aliishi mtu mmoja anaitwa Mkwawa. Kwa kule Kalenga, yule mzee ametoka gerezani, alifungua kanisa kwenye darasa la shule ya msingi Kalenga. Kaenda Mlandege kule mjini, akampata mchungaji wa TAG, akampa vibali. Na mwinjilisti mmoja alikuwa anaitwa Mbwiro, alikuwa anakuja mara moja moja Kalenga kutoa huduma kutokea Mlandege kule mjini. Sasa lile ndio tulikaa kanisa liko karibu la Kirokole kuliko popote. Yaani hakuna kanisa la Kirokole liko karibu zaidi ya hilo la Kalenga, kilomita 12 kutoka Tosamaganga. Kwa hiyo asubuhi tunajiorodhesha, tunaenda kwa miguu kutoka Tosamaganga kilomita 12, tunaenda kusali Kalenga, na tukirudi tunaingia kwenye mlima wetu wa maombi saa 7 hiyo mchana, tunaomba mpaka saa 11 na nusu jioni, tunaenda roko jioni shuleni. Yakawa ndio maisha yetu. Haleluya. Yakawa ndio maisha yetu. Mwezi wa 11 ulipofika, mheshimiwa akachechemea na sisi tukaongeza. Akachechemea mpaka akatembelea fimbo na sisi tukaongeza. Mungu ni mwema, tukaugua, tukahalisha damu, lakini hakuna aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka mwingine walipokuja wengine pia akachechemea kama utaratibu wa kawaida, tukamwambia hafi mtu hapa. Kuhalisha kukaja kama kawaida, lakini hakuna mtu alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo historia ya kufa ikafia hapo. Tulipomaliza tukiwa JKT, mimi nilienda kule kuchukua vyeti vya kwa ajili ya kuomba kwenda vyuo, nikakuta ameshaondolewa kwa wanafunzi walimfanyia mgomo wakampiga, halafu akahamishwa na kuhamishwa, halafu milango ikafunguliwa, sasa wachungaji wanaingia kama nyumbani. Nikakuta mwalimu aliyeshika nafasi anasema, jamani, leteni wachungaji wenu waje watuombee, salini mnavyoweza. Lakini hayo matokeo ni matokeo yanayotokana na watu fulani waliweka dhabihu. Waliweka dhabihu kubwa ya maombi. Dhabihu kubwa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema au nitumie neno hili, Mungu alikuwa anasema ana mahali anataka kufika, ana maono yeye mwenyewe. Yaani wewe unachotakiwa kufanya, Mungu amekupa huduma, yeye ana maono na hiyo huduma. Wewe unatakiwa kutembea ukifuata maono yake, unamfuata. Mungu amekupa wokovu, ana maono na kuokoka kwako. Yaani haitoki umeokoka tu uwe muumini halafu basi uishie muumini anayesali, siku nyingine anakosa, siku nyingine hayupo, siku nyingine yupo, siku nyingine anasafiri haagi, siku nyingine anaaga akikumbuka. Hayo sio ulioitiwa. Hukuitwa kwa wa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hukuitwa kuwa wa hivyo. Mungu alipokuokoa ana maono na kuokoka kwako. Kuna mahali anataka ufike. Kuna mahali anataka akufikishe. Na kuna aina ya mtu Mungu anataka akufanye. Kuna matokeo ambayo anataka yazaliwe kwenye ufalme wa Mungu kama matokeo ya kuokoka kwako. Haleluya. Kuna matunda yanatakiwa yazaliwe ambao ni sababu na ni matunda ya wewe kuokoka. Mungu ana maono na kuokoka kwako. Ana maono na uimbaji wako. Ana maono na ukarimu aliyokupa. Wengine si wakarimu. Usifikiri kila aliyokoka ni mkarimu. Ukiona Mungu amekutilia mzigo wa kukaribisha watu na kuhudumia watu, usifikiri ni roho ya wokovu. Kuna wengine wana wokovu hiyo hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wameokoka hiyo hawana. Mungu amekupa, ana maono nayo, kama Lydia yule, nani Dorcas yule tunayemsoma kwenye Biblia. Kwa na hiyo watu wenye shida, wajane na nini, na wakaribisha, wanakula kwake, anawashonea na nguo, anawavalisha. Usifikiri kila aliyeokoka anayo. Haleluya. Ile ni kitu Mungu amempa mtu na ana maono nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akasema kama ilivyotokea kwa Paulo na Sila na wengine, timu nzima, kina Luka walikuwepo. Luka ndiye anaandika, anasimulia haya, na yeye alikuwemo pia. Lakini wahudumu hasa walikuwa wanaongoza ile mission ni Paulo na Sila, ndio hasa walikuwa wahubiri. Wale wengine walikuwa ni timu ya utendakazi wa hapa na pale ndani ya safari zile. Paulo na Sila ndio walikuwa wahubiri. Baada ya Paulo kutengana na Barnaba, Barnaba akamchukua Marko, halafu Paulo akamchukua Sila. Sila na Paulo Mungu akawasemesha wakiwa Asia, kimji kimoja kilikuwa kinaitwa Misia nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa hapo, Paulo akaota au akaona katika maono, mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsia na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Kwa hiyo akajua hakika, au timu nzima walikuwa wako Misia na Troa, wakiwa Troa wakawa wamesema Mungu ametuita Makedonia. Kuna misheni maalum Mungu anatuitia Makedonia. Wameona kwenye maono, Makedonia ni Ulaya, ni pande za Ulaya ya Mashariki. Wakasema haukuwa mji, Makedonia ni jimbo katika majimbo kama alivyokuwa na gawa Warumi serikali yao, majimbo ya kiutawala ya Warumi. Rumi ilikuwa inatawala dunia wakati huo. Ni kama ungesema Afrika Mashariki hivi, au ukasema Tanganyika Territory. Wakati wa ukoloni nchi yetu ilikuwa inaitwa Tanganyika Territory. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni territory mojawapo miongoni mwa territory ambazo Rumi walikuwa wanazimiliki kama moja ya makoloni yao, Makedonia. Na mpaka leo hii kwenye ramani ya dunia kuna nchi inaitwa Macedonia, ndio Makedonia. Haleluya. Ilikuwa ni territory inayoitwa Makedonia, ni jimbo la kiutawala wa koloni la Warumi iliyokuwa inaitwa Makedonia kwenye Ulaya Mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji mkuu wa jimbo hilo ulikuwa unaitwa Filipi. Kwa kama kawaida ukiitwa Tanzania unafikiria Dodoma kwanza, si ni sawa? Si ndio? Au Dar es Salaam. Ukiitwa Kenya, wazo linawaza Nairobi kwanza, si ni sawa? Ukiitwa Uganda, wazo linawaza Kampala kwanza. Ukiitwa Rwanda, wazo linawaza kwenda Kigali, yani ndio Rwanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa walipoitwa na Mungu kwenda Makedonia, kwa vyote vile lazima wazo liwapeleke kwenye mji mkuu ulikuwa unaitwa Filipi. Kwa moja kwa moja wakanyoka wakaenda Filipi, ndio mji mkuu. Lakini mission ya Mungu ni eneo zima la Makedonia, kwa maana ya territory ile yote Warumi walikuwa naitawala iliyokuwa inaitwa Makedonia, ambayo tungekuwa tunasema kama wakoloni wa Kiingereza walikuwa wanatawala territory inaitwa Tanganyika territory. Haleluya. Kwa wakaenda kule Makedonia, lengo ni kuifikia Makedonia, sio Filipi peke yake mjini, ni Makedonia. Sasa wakiwa wamefika mjini Filipi, bado wanatengeneza spiritual map, yani ramani ya kiroho. Wanasoma. Ukiingia kwenye mji wote mgeni, sisi tunaofanya mission tunaelewa, huingii tu na kutumbukia, unafanya spiritual mapping. Bwana Yesu asifiwe sana, kujua huu mji umekaaje, hali ya hewa ya kiroho ya huu mji umekaaje, upande upi ndiko tunaweza tukaanzia kwa tukapata wepesi. Tuanzie Kilimahewa au Igoma. Kuna wakati tunaanzia Kilimahewa ukapata na ugumu, kumbe lengo ni mji wa Mwanza, lakini ukianzia Igoma unapata wepesi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tunaita spiritual mapping. Tunafanya spiritual mapping tunapoingia kwenye mji. Tunafanya kitu tunaita spiritual mapping. Tunatengeneza, napata ramani ya kiroho ya mji. Haleluya. Kwa hiyo Paulo na Sila na ile timu yao kina Luka na wenzao wote waliokuwepo wakawa wameingia mjini Filipi, wanafanya sasa spiritual mapping, wanapita huku na huku kuona namna gani kazi itaanza na mission itaendelea. Mara ya kwanza akaona kuna mahali watu wanakusanyika, ni kwenye karibu na mto, kuna na biashara pia zinaendelea pale, wakadhani hapa mahali panafaa kwa kukutanika kimaombi. Wakaenda kule kusali kwenye eneo lile, kukutana na wadada fulani wanafanya biashara. Mmoja wapo anaitwa Lydia, anauza vitambaa vya zambarau, bila shaka na nyuzi zambarau. Zambarau mnaijua miaka hiyo yalikuwa ni mavazi ya kifalme. Zambarau ndio vazi zake. Hata Yesu alikimdhihaki mfalme wakati wanamsulubisha, walimvalisha ile zambarau, wakamtilia na taji ya kifalme ya miiba, wakaanza kumsujudia salamu mfalme wa Wayahudi. Zambarau ilikuwa ndio rangi ya mavazi ya kifalme. Siku hizi ni mavazi ya kiaskofu. Si mnaelewa? Maaskofu tunavaa zambarau. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani ilikuwa mavazi ya kifalme, siku hizi ni mavazi ya kiaskofu. Sasa yule dada alikuwa mtajiri. Ukiwa unauza mavazi wanavaa wafalme, si unajua bei? Si unajua nanasi ukinunulia Kariakoo na kuinunulia Oysterbay, bei hazifanani. Ni nanasi hiyo hiyo, lakini bei hazifanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinunulia kiatu Lumumba na kingine ukakinunulia kwenye huu mtaa huu unaitwaje huu? Uhuru hii inapokatiza na barabara ya Nkrumah na Uhuru zinapokutana, kuna mahali pa biashara za kitajiri tajiri hapa. Haleluya. Bei hazifanani. Kiatu ni kile kile, lakini bei hazifanani. Kwa hiyo unauza zambarau kwa miaka hiyo na unauza kaki, havifanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya biashara ya bei ya juu, kwa sababu anauza biashara zinazovaliwa na wafalme.
Lydia akasikiliza maneno ya Mungu, anamcha Mungu, moyo wake ukafunguka, akayapokea, akawakaribisha, wakapata mlango namba 1, wamepata wenyeji, wakaanza kuwa na uweza kupata chakula sasa kwa Lydia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaendelea na spiritual mapping, na kila siku wanaenda pale mahali pao pa kufanyia sala pale karibu na mto. Sasa kulikuwa na njia wanapita wakiwa wanaelekea kule, kila wakipita pale kuna pana kangome fulani pa roho ya uaguzi. Haleluya. Kama miji yote kuna eneo panaeleweka hapa ulevi ndio mwingi. Kuna maeneo pengine panaeleweka hapa ukahaba ndio. Kuna maeneo mengine panaeleweka hapa ni vibaka. Kuna maeneo mengine panaeleweka hapa ushirikina. Yaani hata kwenye mji mmoja ushirikina haufanani. Kuna eneo lingine ndio kwao. Haleluya. Ukienda kule lazima unajipanga. Fungua kanisa hapo, unakwenda umejiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mitaa ukienda unajiandaa, ushirikina ndio kwao, mitaa hiyo ni eneo lao. Sasa uaguzi, uganga, wale wote wanafanya business hizo walikuwa hapo. Sasa kadada kamoja ambapo watu wamekafuga, kanaagua kwa maana kwamba kanaongea mambo ya kiroho, kakikuona kanasema wewe umetoka Kilimahewa, ni shida yako ni hii na hii na hii na hii, kuna mtu unaelewa. Alafu kanakwambia kichwa anataka nini wanaita kiti. Kiti. Mpatie kiti shilingi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kiti wetu mpatie kadhaa. Kumbe waheshimiwa ndio wanachukua. Kale ndio shughuli yake na watu wanapata faida. Sasa Paulo na Sila wakipita, kanaanza kusema, maana kanajua kutambua, kana roho ya uaguzi. Ndio maana nawaelezaga, msiwe mnatishwa na mtu kwamba amekutabiria, amepatia, yani ni Bwana kabisa, ana roho wa Mungu, yani ameniambia kama yalivyo. Unajua hata mganga anaweza kukuambia kama yalivyo. Roho ya uaguzi issue sio kama yalivyo. Ndio maana Biblia inasema jaribuni kila roho. Haleluya. Si kila aliyekuambia jambo lako akapatia ni Roho Mtakatifu. Hata mapepo pia yanaweza kuambia na yakasema mambo yalivyo. Kwani Paulo hakuwa mhubiri wa habari ya mema? Hakuwa mtumishi wa Mungu? Si hata pepo liliwaambia watu, huyu jamaa anahubiri mambo ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu, anawahubiria masuala ya Mungu, anawahubiria habari ya mema. Na ni kweli. Na tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Si tukifundisha neno tusitabiri, tunaonekana si watumishi wa Mungu. Anayetabiri hafundishi neno, anaonekana ndio mtumishi wa Mungu. Kumbe ni mgawanyo tu wa kazi. Wengine Mungu aliwafanya manabii, wengine wakawa walimu. Tunaelewana vizuri? Wengine Mungu aliwafanya wawe manabii, wengine akawafanya walimu. Hakuna mtumishi kuliko mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo yule pepo akasema mambo ambayo ndiyo sahihi. Wale mnaomtishwa na mambo kwamba yalikuwa sahihi, amesema sahihi, usitishwe na hayo. Nenda na vigezo vingine. Mimi nawaambiaga kigezo cha kufanya mtu kuwa mchungaji wako ni namna anavyomcha Mungu, sio kiwango cha unabii na utabiri wala miujiza anayofanya, wala si anahubiri kwa nguvu kiasi gani, ni anamcha Mungu kiwango gani ndicho unachotakiwa kukiangalia ili mtu awe mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kakawatabiria, sio siku moja. Biblia inasema akafanya jambo hilo mara nyingi. Siku moja Paulo akakasirika. Biblia imetumia Kiswahili cha zamani, inasema akasikitika, lakini inamaanisha akakasirika. Akakageukia kale kasichana kenye pepo, akaambia lile pepo, kwa jina la Yesu mtoke huyu. Mara pepo likafyatuka. Wanajaribu kukaambia katabiri, akaoni. Wanaleta mtu kwamba akamwambia shida zake, hakazioni. Wakasema hawa wametuharibia biashara. Wakakamata Paulo na Sila, piga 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 piga, wakapeleka kwa makadhi. Makadhi maana yake majaji, mahakimu. Kesi haina kujitetea. Wamekuja na hubiri mambo ambayo si desturi yetu, sisi ni Warumi, haya wanatuletea sio ya kwetu. Vikaongezeka vipigo vingine na bakora na nini, wakachukuliwa. Amri katoka kwa makadhi, peleka gerezani. Halafu hahitaji ni kifungo cha miaka mingapi. Yaani kama sio Bwana ndio walikuwa wameshafungwa, na haijulikani watatoka lini. Kadhi maana yake ni judge, na ndio mwenye mamlaka ya kuamuru ufungwe. Majaji wakasema funga hao, halafu funga yenyewe hahitaji tarehe ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa point aliyokuwa anasema Mungu jana ni hiyo, kwamba Mungu ana maono mapana. Kwa mfano alivyokupa Makedonia yote, alivyowapa Makedonia yote. Wanafika Filipi, shetani ametengeneza mpango wa kuwaweka gerezani. Wataishia Filipi. Filipi kwenyewe hawatahubiri. Habari ya kufika Makedonia nzima, hiyo ndio ndoto kabisa, haitakaa itokee, maana wameshaingizwa gerezani. Mungu akasema tunahitaji kuomba hicho. Kuna maono mapana Mungu ametuitia, kuna maono mapana Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yetu, lakini adui ametufungia kwenye kaeneo kamoja, kama alivyotiwa kwenye gereza, kafungia hapo, taka hapo, hautasogea, hautatoka, hautachomoka. Unashangaa ulianza kama na wito wa kuimba, mwisho ndo unaishia unaishiria tu. Tengeneza kagereza fulani hivi. Ulianza kama ni mtu unaelekea kama ni mwana maombi ambaye ungeweza kusheki vitu kadhaa, unaishia kwa mwenye mwana maombi, mwisho na usengenyaji unaingia humo humo. Mnakuwa mchungaji kama na maono fulani, mwisho unaishia na injili ya kuiba washirika. Yaani kuweza kuwa na neema ya kupata mtu atoke dhambini yake kwako haiwezekani. Unaanza kutafuta utaratibu wa kupata waliokwisha kuokolewa kwingine ndio waje kwenye kanisa lako. Nguvu haipo ya kufungua mtu kutoka kwenye vifungo vya giza. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unaishia wa kawaida kabisa na mengine mengi. Leo shuhuda zimekuwa nzuri, tunashukuru Mungu. Lakini wacha tutumie dakika hata 15 tukiomba, sio mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwambie Mungu, tumwambie Mungu. Kila mmoja aanze kuliona gereza lake. Haleluya. Mungu alikuwa na mpango wa kukupa Makedonia nzima. Umefika Filipi, umefungiwa humo ndani ya gereza. Umepigwa, umepigika ndani ya Filipi. Kumbe ulikuwa utembelee jimbo zima. Ulikuwa na wigo mpana Mungu amekuandalia, ulikuwa na uwanja mkubwa Mungu amekuandalia wa kufikia, lakini ndio hivyo, umeshafungiwa hapo, huwezi kutoka. Kilichotoa Paulo na Sila walipokuwa gerezani, kabla hawajawaza nani atakuja kutudhamini, Kabla hawajawaza nani mwenyeji, labda Lydia ambaye tayari tunafahamiana, tumtumie ujumbe, atajuaje kwamba tumefungwa huku? Hawajawaza hayo, wakawaza mbinguni. Wakaanza kuomba, wakaomba, hatujui waliombaje, lakini wakaomba, wakaomba. Wakipumzika kuomba, wanaimba nyimbo za sifa, wanasifu Mungu, wanasifu Mungu, wanasifu Mungu, wanasifu Mungu. Wakipumzika kusifu ni maombi, ni maombi, ni maombi. Wakimaliza ni nyimbo, ni nyimbo, ni nyimbo. Kilichozaliwa pale, misingi kaanza kuunga mkono. Wakati wanacheza huku wamevaa minyororo, misingi nayo inacheza, ina enjoy dance, ina enjoy nyimbo zinazoendelea, kumbe ninabomoka. Jina la Yesu libarikiwe. Melody ya mbinguni ikakolea, melody ya nyimbo, utukufu umeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka kwenye sifa. Mawe yakaona na sisi tucheze. Si Biblia inasema hivyo, mkinyamaza mawe atafanyaje? Mawe ya misingi ya gereza yakaanza kucheza, kumbe anavyocheza misingi inapasuka. Jina la Yesu libarikiwe. Chanza kucheza, inacheza, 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 kumbe mlango unafunguka. Adui kuja mlinzi kuja kushituka, gereza liko wazi, mlango uko wazi. Kujiwa kama tupo bado. Kwa ufupi, akaokoka na yeye na familia yake, akabatizwa usiku. Si jambo la kawaida kijeshi, ukaacha lindo ukaenda kubatizwa na hujaacha mtu. Kijeshi hilo ni gumu sana kulifanya. Huwezi kuwa mwanajeshi uko kwenye lindo ukaacha lindo ukaenda kubatizwa. Alafu unamaliza kubatizwa unaenda kuogesha watu mapigo, unamaliza chakula, alafu karibu na alfajiri unakuja kulinda. Lazima Mungu amefanya jambo lisilo la kawaida. Naomba maombi haya, Mungu afanye jambo lisilo la kawaida kwenye maisha ya mtu, kwenye huduma ya mtu, kwenye hali ya kanisa hili, katika jina la Yesu. Kale kagereza kavunjwe kwa jina la Yesu. Watu waanze kumiliki himaya nzima Mungu aliyowaandalia katika jina la Yesu. Naomba tusimame.